Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya. Tuombe. Tunafika kwenye muda mzuri wa mahubiri, wa kusikiliza neno la Mungu. Tuombe. Baba Mungu, tunasema asante kwa jioni ya leo, na tunasema asante kwa wote wameweza kufika mahali hapa. Tunasema asante kwa neno uliotuandalia, na tunaomba ufungue masikio yetu ya kiroho, kila mtu aweze kubarikiwa na neno hili, kusiwe mtu akarudia nyuma jinsi alivyo. Roho wa Mungu, mwalimu mkubwa, tunakualika mahali hapa, tusaidie kuelewa, utufundishe katika jina la Yesu. Nami hapa niwe chombo chako, unitumikishe, niongee yale unayoyataka katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Neno la leo tarehe 23 mwezi wa 6 itakuwa neno nzuri kwa wale watalitega masikio yao, na litawabariki na litabadilisha maisha ya kila mtu. Kwenye mitandao nina imani mko tayari. Amen. Mungu awabariki. Kichwa cha neno la leo kinasema majina ya madhabahu. Kipindi nilikuwa hapa nilikuwa nimefundisha neno linasema kujenga madhabahu ya Mungu. Tumejifunza tukaona madhabahu ni nini, tukaona kwamba madhabahu ni mahali pa heshima, ni mahali panapoheshimiwa, na madhabahu ni nafasi ya kipekee ambapo binadamu wa kawaida, sisi binadamu wa damu na nyama, wanapata fursa ya kukutana na viumbe vingine visivyo vya kawaida ambavyo tunaweza kusema ni wa malaika, kwa sababu hawana damu na nyama. Lakini hivyo viumbe ambavyo sio binadamu wa kawaida, ambapo tunataja ni malaika, wanaweza wakawa malaika wa mbinguni wakashuka, na wanaweza kuwa ni wale wa malaika wengine waliomwasi Mwenyezi Mungu ambao ni mashetani, mapepo. Hapo pote panaitwa jina madhabahu. Tuko pamoja? Sasa Wakristo tunakutania kwenye madhabahu hapa. Kwa mfano, hapa kanisani ni madhabahu ya Wakristo. Tukija hapa kwa kanisa, Hatuji kucheza kama wanaweza dhania. Hapa ni sehemu ambayo ina heshima maalumu. Hapa kanisani ni madhabahu ambapo tunaweza tukamwalika Mwenyezi Mungu, tukaalika wamalaika wakashuka na Roho Mtakatifu wakashuka mahali hapa. Wengi tumeona maajabu kupitia maombi tunayoombea mahali hapa kwa hii madhabahu.
Tomoni bikamwa mpona mabondeli oyo tozobondela.
Tumeuona mkono wa Mungu katika madhabahu haya.
Tomoni loboko na Nzambe ntango tozobondela awa.
Na madhabahu yoyote ikitajwa, kuna vitu havikosi kwa hiyo madhabahu.
Etumbeli nyonso eza na biloko ezangaka te na etumbelo wana, koyemba,
Kunakuwa kuimba. Sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu tukifika kanisani, na watu wanakuwa na agano, wanaagana na Mungu, na wanakuwa wengine na viapo.
togumbela Nzambe ntango tokomi na eglize, mpe baza na alliance oyo elaka na Nzambe.
Mtu anaapa kwamba naacha dhambi na nitamtumikia Mungu, nitatoa sadaka na kadhalika.
Oza na likambo ozolobela Nzambe, olobake ngai nakosalela Nzambe, nakobonzela Nzambe na ngai.
Amen. Sasa sadaka nayo ni point ya vitu ambavyo haviwezi kukosekana nafasi ya madhabahu.
Etumbelo mpe eza point, eza eloko ekoki kozanga te.
Amen. Na tumeona mfano wa madhabahu fulani fulani.
Tomona baetumbelo,
Tukaona kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 26 jinsi Yoshua amesimama akaongea maneno nyuma ya miaka mingi.
tomoni na Josue ndenge Josue alobi maloba na après ba année na année
Yale madhabahu maneno yametaja yakaja kukamilika, yakafanyika jinsi tumevisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34.
na etumbelo wana, likolo ya etumbelo oyo wana eyaki kokokisa ndenge totangi na Roa.
Amen. Na tukajifunza jinsi tunaweza kuyajenga madhabahu ya Mungu.
Toyekolaki ndenge tokoki kotonga etumbelo na Nzambe.
Tukajifunza kupitia kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 19, kisomo naweza kufika hata 30 verset 30. Tukaona jinsi wametengeneza Nabii Elisha ametengeneza madhabahu ya Mungu.
Tomonaki ndenge abongisi
Basi leo bila kukawia ndipo tutaona majina ya madhabahu.
nde yango
Tuseme majina ya madhabahu itakuwa kama ni kichwa cha neno la leo, lakini kiko na sous-titre.
bakombo ya
Utaona mo utofauti wa madhabahu na Mungu, kwa sababu kumekuwa kutoelewa vizuri, niseme hivyo, mtanisamehe.
différence ya etumbelo na Nzambe, mpo bamingi bakomprenaka te
Unakuta mtu anafananisha madhabahu na Mungu, lakini tutaweka wazi ili kila mtu aelewe utofauti wa madhabahu na Mungu.
ozosangisa etumbelo na Nzambe. Sikoyo tokotia yango polele mpo tocomprendre yango, etumbelo na Nzambe.
Amen. Na baada ya hapo tutaona kwamba mtu anapokuwa kwenye madhabahu kunakuwa kuonana na vile viumbe.
Ntango moto aza na
Sasa sisi wa Kristo tunawezaje kukutana na kiumbe kisicho cha kawaida ambao ni wa malaika?
okutana na baekelamu wana, siko mokristo okokutana na ndenge nini na ekelamu wana eza
Wakristo wengi sana wa siku hizi imekuwa kama vile hawaamini wa malaika, lakini wa malaika wapo mbinguni, na kiongozi wao ni Mwenyezi Mungu.
bakristo ya mikolo oyo bandimeli ba ange bazali na mokambi na bango aza Nzambe.
Na kikawaida unapotaka kumuona rais kwa mfano,
Soki olingi omona
kuna uwezekano usimuone akakwambia nenda kaonane na sekretari wangu, au anaweza kukwambia enda onane na wale mabodyguard wangu, ongea naye ule mtu, nina mambo mengi ya kufanya, au ule ukiongea naye atanipa jibu.
ntango mosusu okokutana na ye te, akoyebisa oke kende okutana na sekretere na ngai, naza na makambo mingi ya kosala, kende osolola na ye, ye akopesa ngai.
Lakini imekuwa kama vile tunamwamini Mungu, ndiyo ni vizuri na ni kweli, lakini Mungu ana wamalaika na wale wamalaika wanamfanyia kazi, na kazi wanayomfanyia ni kushughulikia na maisha yetu sisi.
Biso tondimeli ye, tondimeli Nzambe. Nzambe mpe aza na ba ange, na bana wana basalaka mosala
Wamalaika wanatulinda, wamalaika wanatupigania.
Komitungisa na biso.
Sasa unakutanisha Mkristo yuko pale, haamini kwamba malaika wapo, sijui hajui kwamba wapo, hajui jinsi wanaweza kuwa na uhusiano na wamalaika.
Baange babundelaka biso, kobundela biso. Mokristo akoki kozala mpe andimaka soki mpe baange bazalaka. Na ndenge nini akoki kozala na relation na baange?
Amen. Sasa bila kuchelewa na kukimbia na muda,
Sa koumela tokoki
tujaribu kuingia kwa undani.
tokokota na kati.
Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 15 utaona hivi kwamba Musa amejenga madhabahu na yale madhabahu akayapatia jina.
Soki otangi na 17, ndenge Mose atongi etumbelo mpe apesaki nkombo.
Sisi hapa tumejenga haya madhabahu yanaitwa Pingstshirka ni Skellefteå. Haya madhabahu yetu ni kanisa la Pentekoste Skellefteå.
Oyo église eza na etumbelo ezoloba ke
Lakini tunapoomba hatuwezi kusema Mungu Pingst.
pink.
Ukisema Mungu Pingst unaomba Mungu mwingine. Hii ni madhabahu lakini si Mungu.
Oyo eza etumbelo me eza Nzambe te.
Lakini tukiwa ndani haya madhabahu tunaamini kwamba tukimwomba Mungu anasikia, na neno la Mungu linasema kwamba mahali wawili au watatu wanakusanyikia, Mungu naye anakuwa hapa kati yetu anatusikiliza.
Me soki toza na kati, tondimi soki tobondeli Nzambe, Nzambe akoyoka. Liloba na Nzambe elobi soki mibale mpe misato bazosangana na nkombo na ye, azoyoka.
Amen. Lakini hatuombe haya madhabahu, lakini kwa kusimama kwa haya madhabahu tunaamini kwamba Mungu na malaika wanakuwa hapa na wanatusikiliza.
Tozobondela etumbelo te, me ntango tozotelema tozondima ke Nzambe na baange na ye baza awa.
Amen. Biblia katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 15, Biblia inasema Musa akajenga madhabahu akaiita jina lake Yehova Nisi.
Exode 17, Bible elobi. Oyebi kotanga français?
Amen. Hili jina Jehova Nisi ni madhabahu aliyoyajenga Musa na Musa akayapatia jina.
Oyo Mose atongaki etumbelo, abengi yango nkombo ya Jehova Nisi.
Sasa tunapoomba, tukiomba Jehova Nisi na kuomba, hatuombe Mungu, unaomba haya madhabahu ndiyo yanaitwa Jehova Nisi, kwa sababu hili ni jina alilolipatia Musa.
Ntango ozoloba, ntango tozobondela, ozobondela etumbelo nde nkombo wana Mose apesaka.
Biblia inasema tunaomba vibaya, ndo maana hatupewe.
Tobondelaka mabe nde tozo.
Ninapotaka kumuomba kitu kiongozi hapa, lakini nikiambia mtu mwingine kiongozi na kuomba, anaweza akajifanya, sio kujifanya, ataona kwamba yeye si kiongozi, siko naambia yeye, ninaambia mtu mwingine, mpaka nimtaje jina yeye mwenyewe.
Ntango nazosenga mokambi awa, nazoyebisa ye,
Unapotaka kitu kwangu, kuna wakati mtu anaweza kunifananisha jina, ananiita tuseme Claude. Naweza nisisikie kwamba ikanaambia mimi, mpaka nione kwamba anazungumza na mimi, aseme Gilbert. Sijui kwamba tuko pamoja. Basi Musa akasema haya madhabahu na yapatia jina, haya madhabahu yataitwa Jehova Nisi.
nde Mose atongaka etumbelo wana, alobi etumbelo wana
Je, unaomba Mungu, unaomba madhabahu?
na Jehova Siko.
Ni swali kwako. Tuendelee katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24.
Ozobondela Nzambe,
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24. Biblia inasema, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, hapo akayaita jina lake Jehova Shalomu. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Haya madhabahu Jehova Shalomu mpaka leo yapo.
Ti lelo etumbelo wana batonga yango, bapesi nkombo na Jehova Shalom ezali.
Ukitaka kuyaamini na kuyasimamia pale, unaweza ukayaombea, ukaenda ukaombea pale, au ukawa unataja jina ya haya madhabahu.
Okoki kobondela, soki ozobondela ozoloba Jehova Shalom, ozobondela nde etumbelo wana.
Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 33 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 33 verse 20.
Genèse 30.
Huyu ni Yakobo. Biblia inasema akajenga huko madhabahu akaita El Elohi Israeli.
Yakobo akajenga madhabahu akayaita Eli Elohi Israeli. Ni majina mbalimbali. Tuendelee kitabu cha Yoshua 22 mpaka mstari wa 34. Yoshua kitabu cha chapitre sura ya 22 mstari wa 34. Biblia inasema, ndipo wana wa Reubeni na wana wa Gadi wakaiita madhabahu hiyo Edi, wakasema, kwa kuwa ni ushahidi kati yetu ya kwamba yeye Bwana ndiye Mungu.
Edika témoin entre nous.
Haya madhabahu tunayapatia jina Edi.
Nde
So ukiamini haya madhabahu unaweza ukawa unayaomba ya kutetee, kama vile mwimbaji yeye anaimba, madhabahu ya Bwana nitetee kila siku, madhabahu ya Bwana nitetee kila siku.
bana Ruben batonga etumbelo, bapesi yango nkombo ya Edi. Sikoyo balobi il est témoin entre nous que l'Éternel est Dieu.
Sasa ukiomba haya madhabahu Edi
Soki obondeli etumbelo
au Jehova Nisi, Jehova El Eloi Israeli, hii ndo maana katika kitabu cha Biblia.
nde elobi nde ntina yango.
Biblia inataja kwamba haya majina, haya madhabahu yameenda yanapata majina tofauti tofauti, jinsi yalikuwa tofauti na kulingana na tofauti ya wajenzi wa haya madhabahu.
Nde Bible ezolobela mpona etumbelo oyo ezalaka baza kotonga yango, bapesi yango mpe bakombo.
Haya basi, hapa tunazungumza kuhusu jinsi mtu akiwa na madhabahu yanaweza akaonana na wamalaika.
Soki moto akoki kozala na etumbelo, akoki kokutana na ba ange.
Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12,
Soki totangi na Acte des Apôtres 12,
Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 14.
12
Ingependeza tungeanzia hata mstari wa kwanza, lakini ninaamini kwamba historia hii mnaifahamu, ndiyo maana tutaanzia kwenye mstari wa 11, tusome kidogo. Tuanzie mstari wa 11, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na tuanzie 11. Tuanzie 11, ukipenda utaanzia moja, uende chini ili uelewe zaidi. Lakini Biblia hapo 11 inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 11 panasema, hapo Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herodi na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. 12 Na walipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Amen. Hapa ni wakati wamemkamata Yakobo na Herodi akamchinja kichwa.
awa
Walikuwa wanawafuata watumishi wa Mungu. Basi na Petro naye akafuata nyuma. Kule kufuata kwake nyuma ikamletea na yeye kukamatwa, na alipokamatwa akafungwa.
na
Alivyofungwa ndiyo habari hii inaelezewa hapa, na jinsi alivyoweza kufunguliwa akatoka gerezani. Amen. Tuendelee tusome hapo kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, Tulikuwa kwenye mstari wa 12. Basi Wakristo hapo 12 ndo tunafika, msikilize kidogo. Wakristo wamejikosoa kwa sababu Yakobo wakati amekamatwa hawakuomba, wakasema sisi tumekosea, ndio maana kafa mwenzetu. Wakasema tuingie tuyaite madhabahu ya Mungu, Petro naye asiuawe.
Sikoyo awa ntango bakangaki Pierre epai ya Herode, sikoyo bakristu, baninga na ye bakristu nde bakangaki maboko, nde balobi ebongi tobondela
Ndio maana hapo naona walikuwa wanaomba. Eti hapo 12 panasema na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba, wakaingia chumbani ili wamwombee Petro naye aweze kutoka magerezani na asiuawe na Herodi.
na ndako moko. Bakoti na kati ya chambre moko mpo babanda kobondela mpo Petro baboma ye te.
13 sasa panasema, naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Kulikuwa mwanamke anaitwa Roda, akasikiliza pale alikuwa anagonga kwenye mulango. Alipoitambua sauti ya Petro, akasikiliza kwenye mlango, akasikia hii sauti ni ya Petro, lakini watu wote wanajua Petro amekamatwa, iko magerezani. Amen. Akasema, akafungua lango kwa jina akafungua, akalitambua sauti la Petro. Hakufungua lango, yeye hakufungua mlango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Yeye akakimbia akamwambia Petro yuko hapa mbele ya lango. 15 wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Amen. Yeye amewaambia mimi nimeisikia sauti, wao wakasema na wazimu wewe, na wengine wakasema hapana, ni malaika wake.
Ye ntango baza kobondela, sikoyo bayoki Pierre aye kobeta na porte.
Na hapa ndo nilikuwa nataka tujifikirie, je, utaweza kusema ni malaika wake na haumjui, na haujue kwamba Petro alikuwa na malaika?
Mwasi moko aza koyoka, ake koyebisa bango Pierre aza awa. Sikoyo balobi ke te, ekoki kozala boye te. Mwasi wana alobi eza solo.
Hii inaonyesha kwamba Petro alikuwa na malaika
Sikoyo baninga balobi eza ange na ye.
na watu walikuwa wanatambua. Wakristo wengine japokuwa walikuwa wanamwombea, walijua Petro aliko na malaika wake,
Bakristo misusu, Petro aza na ange na nde baza koyeba ke Pierre aza.
na wakasema malaika wake, japokuwa Petro anafungwa, yeye anaweza hakuja hata hapa akatupa sijui na habari mbalimbali kuhusu Petro na hali yake. Amen. Sasa Wakristo tuna wa malaika.
Biso bakristo tozala na ba ange
Amen. Kwa sababu ya muda tujaribu kuwa kama vile tunakimbia kimbia kidogo.
mpona ntango ekoki tokima.
Tuone mfano wa kwamba mtu anakuwa na malaika katika kitabu cha Petro, cha Matendo ya Mitume hapo 20, kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 27, chapitre 27, Matendo ya Mitume chapitre 27, chapitre 27. Tunataka kuelewa kwamba mtu anakuwa na malaika, tusikae bila kujua. Kwa hiyo, kwa sababu ni kwa ajili yetu. Amen. Mstari wa 23, Matendo ya Mitume 27 verset 20, tuanzie verset 23, chapitre 27 verset 23, panasema: kwa maana usiku huo leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami. Amen.
Joana
Akaniambia, usiogope Paulo, huna budi. Paulo alikuwa na malaika. Tunamwamini Paulo kama mtume wa Mungu alikuwa na malaika wake. Akasema, kwa maana siku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, Na yeye ndiye nimwabuduye alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Alikuwa anaenda kwa Kaisari, akamwambia usiogope, amesimama pembeni yake, akamtia nguvu. Unaona, kuna wakati tunashtakiwa.
Eza ntango moko toza na problème,
Unaposhtakiwa kuna malaika wanakutetea, kuna malaika wanakuwa wamefika pale mbele mapema.
eza na baange bakoki kolobela yo.
Biblia inasema Mungu amwambia Musa, nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
Nde Nzambe ayebisa Mose na kosala motema ya Farao.
Kuna wamalaika wanaweza kutangulia pale, ule mtu ambaye haeleweke Mungu akamtengeneza.
Eza na
Watoto wa Israeli walipokuwa wanavuka,
baange soki oza na problème ou bien empêchement, ange akoki koya kolobela yo.
wameona mahali wanapita pamesha kauka. Amen. Mfano mwingine tutauona, ngoja kidogo, ndio hapo katika kitabu cha Mathayo 18, Mathayo sura ya 18 mstari wa 10. Mathayo sura ya 18 mstari wa 10. Biblia inasema, angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Hii inatuonyesha kwamba mtu akizaliwa ana malaika wake anayemtazama.
Soki moto abotami azalaka na ange na ye.
Na kwa taarifa yako, Biblia inaonyesha kwamba na siku ya kufa mtu anakuwa na malaika ambaye anakuja kuichukua roho, kwa sababu Biblia inasema wakati Lazaro amekufa na ule tajiri naye akafa, eti malaika kashuka kaichukua roho yake kaipeleka katika kifua cha Lazaro.
Na ntango mpe ozalaka na ange, azalaka na ange oyo akoya kozwa motema na yo. Ntango Lazare akufaki mpe na mozwi wana akufi, ange akitaki aye kozwa motema ya Lazare, akei kopesa
Mtu anapozaliwa na malaika, hata mtu akifa ana malaika anayeichukua roho yake.
na tolo ya Abraham. Soki moto abotami kokufa, ozalaka na ange.
Sawa, malaika ni wetu, na inabidi tujifunze na tujue kwamba tunapaswa kuwa na uhusiano nao.
Ebongi toyeba.
Amen. Sasa sio jambo la kawaida kawaida tu, kwa sababu ukisoma Biblia vizuri utaona kwamba Ibrahimu alikuwa ameona malaika na uso kwa uso wake, lakini utasoma na utaona kwamba Hagai na yeye amemuona malaika, na sio yeye tu, Yakobo habari yake mnaijua, naye amemuona malaika eti jinsi ameshuka na jinsi amepanda, na akamwambia malaika, hautoki hapa bila mimi kunibariki.
Ibrahimu azalaka komona ange na ngai mpe amonaki ange. Jacob mpe amona ange ndenge akiti, ndenge amati. Ayebisa ange okobima awa te sa kopa.
Najua mnasoma Biblia, mnajua hayo, lakini Davidi na yeye ameona malaika uso kwa uso.
De David mpe amona ange na miso na ye.
Hezekia vile vile ameona malaika, lakini na Maria mama wa Yesu alipobeba mimba akashtuka, akaogopa, malaika amemtokea akamwambia, usiogope, umebarikiwa katika wanawake wote, na mtoto wa tumbo lako na yeye amebarikiwa.
Hezekia mpe Marie mama ya Yesu mpe amona ange. Amona ange ayeli ye kobanga te, opambolami koleka basi nyonso, bana oyo ya libumu na yo bapambolami.
Amen. Sasa kumuona malaika ni kawaida kwetu wa Kristo.
Eza normal epa na biso.
Sio tukiona malaika tuone kwamba ni wow, yeah. No, ni lazima kwanza, inapaswa kuwa lazima malaika tumuone.
Soki omoni ange kozala eza eloko extraordinaire te.
Amen. Sio hapo, hata Yusufu ameshtuka akasema, huyu mwanamke namwacha tu. Na Biblia inasema alikuwa anataka kumwacha kwa uficho bila kumwambia, lakini malaika akamtokea tena akamwambia,
Joseph mpe amona ange mpo alingaki aboya Marie secret.
usipime, utamuoa tu.
Mpe ange abimela ye, ayebisi ye kosala te.
Amen. Na akatuliza moyo wake na akakubali akamuoa, ijapokuwa alikuwa ameshabeba mimba na yeye hajui na ameshamtolea mali, kamwambia utamuoa kwa sababu ni sauti malaika, ujumbe umeletwa na malaika, akakubali kumuoa.
Akitisaki motema na ye mpo alobaki Marie azalaki deja aza na zemi mpe asi abalaki.
Amen. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4:11, Yesu alipokuwa anaomba, Biblia inasema akajaribiwa, na baada ya kujaribiwa eti malaika kamtokea. Wamalaika wapo, si jambo la kushangaza, lazima tuamini na tujue kwamba wapo.
Ba ebongi toyeba ba ange bazali.
Wanamke walipoenda kwenye makaburi kwenye amezikwa Yesu, walipofika pale malaika kawatokea.
Ntango basi bakendeki na cimetière mpona kokende kotala ye, ba ange babimela ba oyo ozoluka aza te,
Biblia ndivyo inasema, na akaambia mnaye mtafuta hayupo tena, hayuko hapa.
aza te.
Amen. Malaika akaambia rudia nyuma, hayuko hapa, ameshafufuka.
Ange alobeli bango ke bozonga, aza.
Ni wengi sana. Yohana aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume, na yeye wa malaika wamemtokea, wakawa wanamwambia na wakumuonyesha mambo yasiyo ya kawaida, mambo yenye yatatokea nyuma ya miaka.
Jean mpe amona bayebisa bazolakisa makambo oyo ekobima mikolo ezoya.
Je, kwa nini sisi tusione wa malaika
Mpona nini biso tomona ba
kama sisi ni Wakristo na Wakristo waliotutangulia wameona wa malaika?
soki biso toza na bakristo ya liboso bazala komona, mpona nini biso tokoki komona te?
Kwa nini sisi tusione wa malaika? Au kwa nini wewe unajisikia kwamba huna malaika? Una uhakika gani wa kusema kwamba huna malaika?
Oza na confirmation ya ndenge nini mpo okanisi ke yo ozalaka na ange te?
Wakati tunaona mtu anazaliwa na malaika, anapokufa roho yake inachukuliwa na malaika. Wakristo waliotutangulia wamekuwa na malaika.
Soki ozobotama oza na ange, mpe kokufa ange azalaka.
Tuna malaika na inabidi tujue sasa jinsi ya kuwaona wa malaika, kwa sababu tumekuwa na sadaka yenye thamani kuzidi ng'ombe na kondoo zilizokuwa zimechinjwa kwenye madhabahu ya zamani, kwenye Agano la Kale.
Toza na sacrifice oyo eza likolo ya banyama nyonso, ngombe, nyama nyonso.
Na hiyo kafara iliyotolewa ni Yesu Kristo, na damu yake ina nguvu kuliko damu ya ng'ombe na kondoo hata na mbuzi.
Oyo sacrifice ebimela eza Yesu, mpe makila na ye eza makasi koleka makila nyonso ya nyama nyonso.
Ndo tumepata madhabahu makubwa yenye nguvu na thamani kubwa isiyo ya ajabu, iko ya ajabu sana.
Nde tozwa etumbelo ya makasi oyo eza na valeur, eza
Sasa sisi tunachokifanya, tunasimama kwa hayo madhabahu yaliyotengenezwa na Yesu Kristo,
ya valeur. Sikoyo ntango tozotelema, ebongi totelema na etumbelo oyo ebongisama na Yesu.
tukawa tunawatafuta wa malaika.
Wana toluka ba
Lakini cha kwanza cha kujua ni kwamba
ya liboso koyeba
wamalaika ni maaskari. Nitoe mfano kwamba ni maaskari, na waaskari wanakuwa na kiongozi na hawaende hovyo hovyo, wanaenda na sheria kutoka kwa mkuu mkubwa ambaye ni Mwenyezi Mungu.
na ye na exemple, ba ange baza lokola basoda mpe bazalaka na bastage, bazalaka na baniveau.
Sasa ukitaka malaika unaongea na Mwenyezi Mungu.
Soki olingi ange,
Mwenyezi Mungu ndo anaagiza malaika, kwa sababu ukisoma Biblia utaona kwamba Danieli alipokuwa anaomba, Biblia imemwambia kwamba, inatuambia kwamba malaika amekuja nyuma ya muda, akamwambia, ewe Danieli, tangia siku ulikuwa unaomba, mimi nimeagizwa kukuletea majibu ya maombi yako, lakini nimekutana na mfalme wa Uajemi akanitega huko, nikapambana naye mpaka nikatumiwa malaika mwingine wa vita ili anisaidie kupigana vita, na hivi namwachia huko, baada napigana na kuletea ujumbe.
osololi na Nzambe, siko Nzambe apesi ordre na ange. Wakati ntango Daniel azala kobondela, Bible elobi na biso ange ayaki nsima ya ntango depo oza kobondela, ngai nazwaki ordre ke naya kopesa yo eyano ya mabondeli na yo. Sikoyo nakutani na mokonzi ya likolo kuna, tobundi na ye ti batindeli nga ange mosusu mpo aya kosunga ngai tumba. Natiki ye kuna ti lelo azobunda, mpe natie ye Na ye mpona pesa yo eyano.
Inaonyesha kwamba tunapoomba Mungu anasikia. Alafu Mungu anaagiza wa malaika,
Nzambe apesaka ordre na
na wamalaika wanatuletea majibu yetu.
mpe ba ange baye na eyano na biso.
Amen. Sasa tunapotaka kuona wamalaika, cha kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu.
Oyo soki tolingi komona ba ange, ebongi tobondela Nzambe.
Tunamwambia tunataka kuona malaika. Biblia inasema, je, kama nyinyi wazazi mnaweza kupatia watoto wenu kitu chochote wanawaomba?
Soki Bible elobi bino baboti bokoki kopesa biloko
Hakuna mzazi mtoto anaweza kumuomba samaki amupe nyoka, amuombe mkate amupe jiwe.
na bana na bino. Eske mwana akoki kosenga papa na ye lipa apesa ye libanga, ubi asenga ye mbisi apesa ye serpent?
Je, mimi Mungu sitawajibia kulingana na hitaji lenu?
Sikoyo bino bato mabe bozopesa bana na bino biloko ya malamu.
So ukimwomba Mungu, hata ukimwambia nataka mimi nione malaika, utamuona.
Sikoyo ngai Nzambe, soki bokobondela nini?
Ni kumwamini Mungu kwamba ana nguvu, ana uwezo, na Mungu anakusikia.
Ata ange, Nzambe aza na makoki, aza na makasi,
Uamini kwamba na malaika wako chini yake, na ni yeye anawaongoza na anawapa masharti, nenda kwa fulani, nenda ukamlinde, nenda ukampiganie, nenda ukamtetee pale mahakama, nenda ukamuone magereza.
mpe ba ange baza na se na ye, na ye nde azopesa bango ordre: bokende kobatela, bokende kobundela ye, bokende kolobela ye wana na nani na jugement.
Biblia inasema Paulo na Sila walikuwa magereza,
Bible elobi Paul Silas bazalaki na prison, babondela, ange akita, baporte ba.
wakaomba, malaika kashuka, milango ya gereza ikafunguka. Amen. Tukiomba Mungu anatenda.
Soki tobondeli, Nzambe akosala.
Hiyo ni njia ya kuona wa malaika. Ya kwanza ni kuomba, lakini ya pili, tunapotenda wema, Biblia inatuonyesha kwamba kutenda wema ni jambo la maana, na wamalaika ni wamalaika tunaowazungumuza ni wamalaika wa nuru.
Nzela komona ba ange eza kobondela. Ya mibale, ntango tozosala malamu, oyo tozobondela ba ange eza ba ange ya lumière.
Hatuzungumuze wale waliomuasi Mungu.
Tozobondela te baoyo
Unapotenda wema, wale wa malaika wanakuona na wanakufurahia sana.
batosa maloba na Nzambe te.
Ni sawa sawa hata ukitenda wema, wale wa malaika wa giza nao wanakuona nao wanakufurahia vile vile, ambayo tunaita ni mapepo. Ukiendelea kutenda wema nao watakukaribia.
Soki ozosala malamu,
Sasa ukitenda wema, wa malaika wazuri wa Mwenyezi Mungu watakukaribia nao, utawaona kulingana na mwenendo wako, jinsi unavyoenda, jinsi unavyotenda wema na tabia nzuri.
ba ange na Nzambe bakoya pembeni na yo, bakomona bizaleli na yo, ndenge ozotambola, ndenge ozosala malamu na bizaleli na yo.
Lakini njia nyingine ya kuona wa malaika ni njia ya uelevu, kuelewa, kwa sababu kama hauamini kwamba wapo, kama hauamini kwamba wanaweza kuja kwako, inawezekana unawaona lakini
Nzela mosusu ya komona ba ange kozala violent ou bien kocomprendre. Soki ondimi te bazali, soki okanisi te bakoki koya epai na bango, ntango mosusu ozomona bango,
hutajua kwamba umeona malaika.
okoyeba te soki omonaki bango.
Unaweza ukawa unamuona lakini hutajua umeona nini.
Ntango mosusu omoni ye okocomprendre te.
Unaweza ukamuona hata kwenye ndoto, lakini wewe utajifikiria ni wewe umerota, kumbe ni malaika akakuletea ujumbe kwenye ndoto, kumbe ilikuwa ni malaika.
Ntango mosusu okoki kolota, okokanisaka eza kaka ndoto, nzoka nde ezalaki ange.
Unapaswa kuelewa kwanza kwamba wamalaika wapo na uamini hivyo.
Ebongi kocomprendre soki ba ange bazali.
Kingine ni kutembea na watu wanaotembea na wamalaika au warafiki wa malaika.
Mosusu eza kotambola na ba camarade ya ba ange.
Unajua, mtu unayetembea naye ni rahisi sana kuwa kama yeye.
Moto ozotambola na ye, eza facile kozala ndenge na ye, ndenge azali.
Vile vile kwa Kiingereza na Kifaransa wanasema show me your friend, I will tell you who you are.
Lokola français ndenge anglais elobi, okocomprendre.
Montre-moi ton ami, je te dirai qui tu es. Kulingana na rafiki uko nayo, iko rahisi sana kuwa kama yeye au kupata wale warafiki zake wanakuwa wako na wewe.
Kolanda na camarade oza na ye, eza facile kozala lokola ndenge azali.
Ukitembea na mtu utajikuta mnakutana wakati mwingine na rafiki zake.
Soki otamboli na okuti na bacamarade na ye, sikoyo oyo bacamarade na ye bakomi mpe bacamarade na yo.
Sasa rafiki zake wanakuwa rafiki zako. Sasa ukitembea na mtu ambaye ana uhusiano mzuri na wamalaika,
Soki otamboli na moto aza na bonne relation na
watakuona uko naye,
bakomona ke oza na ye,
wewe hauwezi kuwaona, lakini wao wanakuona,
boyo okoki komona te, me bango bakomona.
na inaweza kutokea ikawa rahisi sana nao kujitokezea kwako.
Mpe ntango mosusu ekoki kozala facile mpe bazomibimela epai.
Amen. Mimi naona nisipite mipaka niishie hapa,
Namoni naleka mosika te, nasukela awa.
na Mwenyezi Mungu akubariki kwa kunitega masikio.
Nzambe apambola yo koyoka ngai.
Lakini kama ulikuwa na wamalaika unaongea nao, unawasiliana nao,
Soki ozali na ba ange osololi na bango,
nitakuomba uendelee kurekebisha kabisa na ushike sana hicho ulicho nacho.
nalobi ke osimba oyo oza nango.
Na kama ulikuwa hauna malaika, haujui kwamba naye au hautilie kwa akili
Soki ozalaki na ange te, oyebi te soki ozalaka na ye, ozotia makanisi kuna te
kwa kazi za malaika, anza kufungua macho, utawaona.
na mosala, okobanda kofongola miso ozomona.
Na kama hujawaona, omba Mungu akupe uwezo, ufungue macho ya kiroho uweze kuwaona, na tutasaidiana kwa maombi sahihi,
Soki omoni bondela Nzambe apesa yo miso mpo obanda komona bango. Tosungana na mabondeli,
na wewe ujiombee, na mimi nataka niombe, na najua Mungu atajitukuza ndani ya maisha yako na yangu,
yo moko mpe omibondela, obondela mpo na yo moko. Nayebi Nzambe akosala na vie na yo.
na kuambilisha ukweli, mtu ambaye ana uwasiliano wa wamalaika na kuwaona,
Soki moto azalaka na relation na ba
maisha yake yanakuwa na mabadiliko makubwa.
vie na ye ezalaka na changement.
Ni kwa sababu tu sina vidhibitisho vingi sana,
Mpo naza na confirmation ya lokola preuve.
lakini kuna habari ilikuwa inasemekana kwamba hakuna mtu anayeongoza nchi kabla aonane na wamalaika,
Nayebi te soki moto akoki kozala, akoki kokamba mboka soki akutani te na ba ange.
na hakuna mtu utamsikia anasemekana sana hapa duniani, unaona maisha yake yamebadilika kwa kiwango kikubwa na hajaonana na malaika.
Awa na mokili okomona awa mpe na mokili oyo balobaka soki moto aza na mbongo ebele eza facile, eza ye moko te, donc ebongi akutana na ba ange.
Kama Mungu atapenda, tunaweza tukapata mafundisho mengi zaidi. Kama Mungu atanipa vidhibitisho vingine, basi tumuombe Mungu.
Soki Nzambe akopesa ngai preuve, tokokontinue. Tobondela Nzambe,
Omba Mungu akutumie wa malaika.
tobondela Nzambe atindela biso ba ange,
Omba Mungu akupatie wa malaika. Omba Mungu wa malaika wakutetee, wakupiganie,
ba ange balobela yo, babondela yo.
kwa sababu Biblia inasema kwamba kuko na wakomanda wa vita huko mbinguni,
Elobi eza ba
wakina Gabrieli ni wamalaika wakubwa sana.
komanda ya bitumba baza na lola.
Unajua, inafika kiwango Biblia inasema kwamba hata kama nchi ina polisi, ina wanajeshi, siku hizi kumekuja na wenye wanaita wa security.
Bible elobi ata mboka eza na policier, eza na basoda, mikolo bazoloba ba security,
Biblia inasema wanaolinda mji wanaulindia bure, kama si Mungu anaulinda mji.
Bible elobi bao bazobatela mboka, soki Nzambe azobatela te bazosala mosala ya pamba.
Wale wote na silaha zao wanalindia bure, kama si Mungu amelinda mji.
Bao nyonso na ba arme na bango eza pamba soki eza Nzambe te.
Wanajeshi walipokuwa wanawalinda Paulo na Sila
Ntango basoda baza kobatela Polo et Silas, bazali na ba arme,
hawakuelewa kilichotokea. Walikuwa na silaha, wamepata agizo la kiongozi mkubwa kwamba wanapasha kuwalinda, wawapige kwa minyororo.
bazwa ordre ke ebongi babatela bango, bakanga bango ba chaîne.
Lakini Biblia inasema kwamba dunia na jengo vimetingisika, minyororo iliyokuwa inawafunga ikachanika chanika
Mais Bible elobi mokili prison ezwaka tremblement,
na makufuli, eti wale wanajeshi na silaha zao na viboko walikuwa navyo
bakadena na bao basoda na ba arme na bango bakweya.
wakaanguka. Haijalishe wamepitia formasio gani, nguvu za Mwenyezi Mungu ni zaidi ya sei militeri.
Eza koloba te soki ata baleka na Entraînement ndenge nini, makasi na Nzambe.
Eti walipopata akili wakataka kujiua.
Ntango bamona boye balingaki bamiboma.
Wakasema tutaongea nini na kiongozi wetu? Tutamwambia kwamba wafungwa wameenda wapi?
Tokoloba ndenge nini baoyo baprisonnier bakei wapi?
Mpaka wakati wamewatokea wakawaambia msiogope, tuko hapa.
Ti
Lakini Mungu wetu anawazidi. Inabidi na nyinyi mujue na muanze kumwabudu, kwa sababu hata kama mnajivuna mna silaha na mabastora, ni bure bila huyu Mungu.
Nzambe na biso aleki bango. Bayebisi basoda wana ebongi bobanda koadorer Nzambe, bondima Nzambe. Soki ata bozosala mosala na bino, bosala Nzambe te,
Amen. Tumuombe Mungu. Mungu wetu ana nguvu sana na ana uwezo mkubwa.
bobondela Nzambe mpo Nzambe na biso aza na makasi.
Tuombe.
Tobondela.
Mungu, tunakushukuru sana kwa sababu mawazo yako ni mazuri kwetu kila siku. Na Biblia inatuonyesha kwamba umemwambia Yeremia kwamba ulimjua tangia awe tumboni kwa mama lake. Na Biblia inasema kwamba umemwambia kwamba maisha yake umeyaelewa vizuri, na ukamwambia ijapokuwa ni mtoto mdogo hajui kuongea, ni kweli na unaelewa, lakini asiwe na shida kwamba utakuwa naye na utampatia cha kunena mbele ya watu. Asante kwa sababu umetupenda na ukatuandalia wa malaika, na asante kwa sababu unawatuma kila siku kwetu, japokuwa wengi hatuwajui, wengi hatuwaoni, wengi hatuwaamini. Lakini kulingana na neno la leo, asante kwa kutukumbusha na kutufungua macho. Tunaombea wale wote walikuwa na uwasiliano mzuri na malaika. Mungu aendelee kuwawezesha uwasiliano huo uendelee kudumu katika jina la Yesu Kristo. Tunajua kwamba majaribu ni mengi duniani, lakini Mungu wewe unayaweza yote, na neno la Mungu linasema kwamba tunayaweza yote kwa yeye anayetutia nguvu. Tunamwombea na mtu wote ambaye alikuwa hajui au haamini, lakini amechukua uamuzi huu wa leo wa kupewa maarifa haya na kujua kwamba malaika wapo.
Kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Ukawe madhabahu, moyo wangu ukawe. Natamani nikae nyuani mwako, niketi miguuni pako Bwana wangu. Natamani nikae nyuani mwako, niketi miguuni pako Bwana wangu, hey. Utukufu wako ujuu ya mbingu na dunia, kaa ndani yangu, timiza kusudi lako Bwana. Utukufu wako ujuu ya mbingu na dunia, Bwana, kaa ndani yangu, timiza kusudi lako Bwana. Nikuabudu, nikutukuze siku zote, nikuabudu, nikutukuze siku zote, nikufananishe na nani?
Zangu zote zikutazamie